Even to prove you that he can do it alone.
Hata kuthibitisha ya kuwa anaweza fanya yeye pekee,
That we don't need any intervention
ya kwamba hatuhitaji kuingilia
or our own doing so that he can come in.
ama kufanya kwetu ili yeye atende kazi,
It is not according to the famous phrase that says that Mungu anasaidia wenye wanajisaidia.
na sio kupitia hiyo sifa inayosema Mungu husaidia wanaojisaidia.
God doesn't need any no man.
Mungu hahitaji mtu yeyote, yeye pekee anaweza kufanya, kwa kuwa yeye ni mwenye nguvu na uweza wote.
He can do it himself because he is mighty and powerful. God has done so much for me,
Mungu amenifanyia mengi kwangu,
even in my own personal life.
hata kwa maisha yangu ya halisi
He has answered so many prayers
ameweza kujibu maombi mengi,
that you sometimes want to keep it for yourself,
ya kuwa wakati mwingine unahisi kujiwekea we mwenyewe, ambayo sio vyema.
which is not so good. It's good to share
Ni vizuri kugawanya
so that God can see the wonderful works of God.
ili watu waweze kuona hizo kazi kuu za Mungu.
So there is one time
Kwa hivyo kuna wakati mmoja
where I was working,
mahali ambapo nilikuwa nafanya kazi,
there are some things that I was not really feeling so comfortable there.
na kuna baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nahisi ya kuwa si njema kwangu,
And I was asking God
na nilikuwa nauliza Mungu
to at least change a place of work for me to a more better place.
ya kwamba uweze kunibadilishia sehemu ya kufanya kazi iwe bora zaidi.
So one night,
Kwa hivyo usiku mmoja
I was so much troubled.
nilikuwa nimesumbuka sana.
So I was troubled. I was so much troubled in my heart.
Kwa hivyo nilikuwa nimesumbuka sana moyoni mwangu,
Then I was talking to myself.
na hivyo nilikuwa najiongelesha,
Then I was telling myself, just hold on a little bit.
na nilikuwa najiambia, wewe vumilia kidogo tu,
Just bear for some time.
uvumilie kwa muda kidogo.
And then it was a school I was teaching in.
Na ilikuwa ni shule alikuwa anafundisha,
So after some time, there was a short break from the school.
na baada ya muda kulikuwa na likizo kidogo ya
An abrupt one, an abrupt break.
ambayo ilitokea tu kwa kighafla,
So and the students were sent home.
na hivyo basi wanafunzi wakatumwa kule nyumbani,
So we were also told to go home, then we'll go back once the students resume.
na hata hao wakaambiwa waende nyumbani, wanafunzi wakirejea watarudi pia.
And so we went home.
Na basi walienda nyumbani.
So while at home,
Alipokuwa kule nyumbani,
while just talking over the phone casually with a classmate of mine,
alipokuwa akiongea kwa simu na rafiki yake,
he was asking me concerning teacher staff. He was consulting about something.
na alikuwa anamuuliza kuhusu jambo,
Then I told him, how about you get me an opportunity somewhere? I want to get out of this place.
na akamwambia ukiweza pata mahali kwingine unaweza niambia, juu nataka kutoka mahali hapa.
And then he told me, oh, there's a certain place I had applied for.
Na akamwambia kuwa kuna mahali alikuwa ameomba kazi,
But unfortunately, when they were calling me, I already gotten another place.
na walipokuwa wakimpigia rafiki yake alikuwa ashapata kwingine.
Then he shared with me the number.
Aliweza kupatia nambari ambayo alikuwa ameomba kazi,
And so I contacted that person.
na basi akampigia mtu huyo
Then we talked until we came to an agreement.
na wakaongea hadi wakaweza kukubaliana.
And so I reported the next day.
Na basi aliweza kwenda kazini siku iliyofuata,
So just here in Kajiado, sorry, it's in Kajiado.
na basi hiyo kazi ako kule Kajiado.
Then I saw that most of the concerns that I had in my heart, most of the things that I was troubled in,
Na akaona vitu ambavyo vilikuwa vinamsumbua sana imesuluhishwa,
they had been sorted. So I just found a new place, having accommodated all those things that were in my heart. I found a new place to have accommodated all the things that were in my heart.
na alipata sehemu ambayo imeweza kushikilia vitu vyote ambayo ilikuwa kwenye moyo wake.
Then what made me wonder the most,
Kile ambacho kinamshangaza sana,
now the very classmate called me again.
na yule aliyekuwa akisoma pamoja alimpigia tena,
The one who shared with me the contacts of that place.
yule aliyempatia nambari ya sehemu hiyo,
Then he told me where he's working in, Where he is currently working in,
Akamwambia mahali ambapo huyo rafiki yake anafanya kazi,
where he had gone instead of going to where I reported to.
mahali ambapo alienda badala ya mahali alikuwa ameambiwa.
He told me that it's not so comfortable and not so conducive environment.
Akamwambia sehemu hiyo si pazuri sana, hata hali yake haikai vizuri.
And then he told me that opportunity was really yours.
Na akamwambia kwa kweli hiyo nafasi kwa kweli ilikuwa yako.
In fact, where he was residing is even more near to that place. So it was more convenient for him to be working in where I am.
Na hata mahali alikuwa anaishi ilikuwa rahisi kwake kufanya kazi mahali ambapo yeye ako.
Then I really wondered and thanked God so greatly.
Na kwa hivyo aliweza kushangaa na nashukuru Mungu kwa ukuu,
Because God came right on time.
kwa sababu Mungu alikuja kwa wakati unaofaa.
So in that previous place where now the learners were resuming, I was not able to resume with them.
Na sasa mahali alikuwa anafanya kazi hapo mbeleni, wakati wanafunzi walirudi, yeye hakurudi.
I reported to a new place.
Yeye aliweza kuenda mahali pengine.
So God is so great.
Kwa hivyo Mungu ni mkuu sana.
He comes even in a manner. Sometimes you can see some confusion, but then it is an orderly way of God doing things.
Anakuja kwa njia ambayo unaona ni njia ya kuchanganyikiwa, lakini ni mapenzi ya Mungu.
As for me, I was just going for a break, then I go back there.
Kwa hivyo
As for me, we were going back, we were going home, then we just go back to school. But little did I know that I was not going back to the same place.
kwake ilikuwa tu ni kwenda pumziko kidogo tu ndiyo arudi kazi. Hakujua ya kuwa ilikuwa nafasi yake apate kazi kwingine.
Then I realized that in a moment,
Akapata kujua kwa wakati mfupi,
in a twinkling of an eye,
kwa kufunga macho na kufumbua,
by a single phone call,
kwa kupitia kupigiwa simu,
God can just change things.
Mungu anaweza kubadilisha mambo.
Even the prayers that you've been thinking can take so long,
Hata maombi unafikiria imechukua muda mrefu,
they get answered.
huwa inajibiwa.
Then you wonder, and you just thank God.
Alafu unapata kushangaa. Nashukuru Mungu.
And you just see that this is for sure the doing of the Lord.
Na unasema ya kwamba hakika hii ni kutenda kazi kwa Mungu.
Let me also share with you another one.
Wacha pia nishiriki pamoja ingine.
The testimonies do not get old.
Hata hivyo ushuhuda asizeeki.
Okay, I had shared with the brethren at the church of Ololunga.
Alikuwa amepeana hiyo ushuhuda na wandugu kule Ololunga.
But the works of God, you can't get tired hearing the works of God.
Na hata hivyo huwezi choka kusikia kazi za Mungu,
Because here he really did it.
kwa sababu kwa hakika yeye ametenda,
And he really showed that it was him.
na kwa hakika anadhihirisha kuwa ni yeye.
It was our brother Peter.
Ilikuwa ni ndugu wetu Petro,
Now, he had sought for a long time for opportunities,
alikuwa ametafuta kazi kwa miaka mingi
the job, concerning a job.
kuhusu kazi yake,
And in so many occasions, so many things were just not in line for him.
na kwa hali mingi
So many things were not so in line according to what he wanted.
na kwa wakati mingi vitu mingi haikuwa inaendana na kile ambacho anahitaji.
So he had a passion in serving in the forces.
Kwa hivyo yeye alikuwa amependa kufanya kazi
In the forces.
kwa jeshi.
It was so much in his heart.
Ilikuwa sana kwenye moyo wake,
I'm so sure if you could operate on his heart, you could really get there.
na nina hakika ya kuwa ungeweza kupasua moyo wake ungepata iko kule ndani.
But so many times he could go to the recruitment center,
Na mara mingi yeye angeenda kule mahali pa kuchaguliwa,
but he could not get an opportunity.
lakini yeye anakosa kupata hiyo fursa.
He was never among those selected.
Yeye hajawahi chaguliwa.
Just as we know that for such kind of jobs,
Vile tunajua ya kuwa kwa kazi aina hiyo mara mingi
most of the times, people normally bribe their way.
watu huwa wanahonga kwa njia hiyo,
But we didn't have such kind of money.
lakini wao hawakupitia Wao hawakuwa na pesa hiyo
To pay, to bribe our way.
ya kuweza kuhonga hiyo njia yao.
We were just trusting in God.
Watu walikuwa wamemtumainia Mungu,
We were just trusting in God.
walikuwa tu wanamtumainia kwa Mungu.
So the first year he could go to the field
Kwa hivyo mwaka mmoja akaenda kule kwa uwanja akiwa hana kitu,
with nothing. He runs around the field
akaweza kukimbia kwa uwanja,
and do all those intense exercises,
akafanya hizo mazoezi zote,
but nothing could come out of it.
lakini baada ya hiyo yote ikakuwa bure.
Another year, the same thing.
Mwaka uliofuata hivyo hivyo, mwaka tena ingine hivyo hivyo, mwaka ingine hivyo hivyo.
Another year, the same thing. Another year, the same thing. And so he had lost hope.
Na sasa akakuwa amekosa tumaini,
Because now there's no way you can just keep trying and trying and you don't see fruits of what you are doing.
kwa sababu hakuna vile utafanya njia yote na unaona inakosa kufanyika.
And since I could see that he was really troubled in his heart,
Na jinsi nilikuwa naona amesumbuka sana kwa moyo wake,
every time when he goes to the field and try,
kila wakati anapoenda kule uwanjani anajaribu, anarudi nyumbani,
coming back home, his countenance, just as our brother Njoroge was saying,
uso wake vile ndugu wetu Njoroge amesema,
his countenance was always sad.
na uso wake ulikuwa sana na huzuni.
Then I was also troubled because now you see someone is so sad.
Na hata mimi pia nilikuwa nasumbuka vile ukiona mtu akiwa na huzuni.
So I was trying to talk him out of that. I was trying to talk him out of that thing so that he can get it out of his heart
Na sasa nilikuwa najaribu kumwongelesha aondoe hiyo jambo kwenye moyo wake.
and stop expecting much from it. So I told him that you can think of something else in life to do.
Na sasa nikamwambia unaweza fikiria kitu ingine kwa maisha ya kufanya,
Don't put it so much in your heart,
usiweke sana kwa moyo wako,
because it will really trouble you for no reason.
kwa sababu itaweza tu kukusumbua bila sababu yoyote.
Let us just look for something else that we can do.
Kwa hivyo wacha tutafute tu kitu ingine ambayo unaweza kufanya.
So, and in last year,
Na sasa mwaka uliopita,
in 2025,
mwaka wa 2025,
around the month of November,
mwezi wa 9, mwezi wa 11,
so there was this guy from the government who is called Cherargei.
kuna mtu ambaye anafanya kazi na kwa serikali anaitwa Cherargei,
I don't know his docket. I don't know the work that he does.
na hata hivyo sijui kazi ambayo anafanya.
So this guy came out so openly,
Na huyu mtu alijitokeza tu akiwa wazi
and he said that the youths from the National Youth Service, the NYS,
na akasema wanarika ambao wamefanya hiyo kazi ya NYS
they should equally be considered for these jobs.
wanafaa wapewe fursa iliyo sawa kwa ajili ya kazi, wanafaa wapewe wao fursa ya kwanza.
They should be given a priority. So our brother Peter had gone through the NYS.
Na kwa hivyo ndugu wetu Petro alikuwa ashafanya hiyo kazi ya NYS,
It was not a job, it was just a training.
alikuwa amefanya hiyo ya NYS,
That was in the year 2022,
na ilikuwa mwaka wa 2022
all the way to the better part of 2023.
hadi mwaka wa 2023.
And then after that, he was just at home. He had not gotten himself a job.
Na sasa baada ya hiyo amekuwa tu nyumbani, hajakuwa na kazi yoyote.
Now, after that announcement by this person,
Na baada ya tangazo hili kupitia mtu huyo,
so there came a recruitment
sasa kukakuja na uchaguzi mwingine,
for the police forces.
uchaguzi wa wanajeshi.
And so that order was taken so seriously.
Na sasa hiyo amri iliweza kuchukuliwa kwa kumaanisha,
And it was stated that in every sub-county,
na ilikuwa imeandikwa kwa kila,
I don't know whether it's county or sub-county, there must be 8 NYS graduates should be considered.
lazima kuwe na ambao wametoka NYS 8 ambao wanafaa wachukuliwe, wakiwa wamechukuliwa kwa bure.
Free slots. Shortly after about 2 weeks,
Kwa ufupi tu, baada ya wiki 2
so there was a recruitment countrywide.
kukakuwa na huyo uchaguzi kwa mji mzima.
And so Peter went to the recruitment center.
Na basi Petro akaenda kule kwa uwanja,
But what happened in that day,
na kile ambacho ilifanyika kwa hiyo siku,
while he was trying to board a matatu to the recruitment center,
wakati alikuwa anajaribu kupanda gari aelekee kule kwa uchaguzi,
most of the cars were full.
na magari zilikuwa zinapita zimejaa,
And he was supposed to be at the field by 7 a.m.
na yeye anafaa akuwe kule kwa uwanja saa 1 ama saa 2 hapo, anafikiria ilikuwa ni saa 1.
I don't know if it was 7 or 8, but I think it was 7. So he stood on the road
Kwa hivyo alisimama kwa barabara kama lisali moja,
for about an hour. Then seeing that he was not going to get any vehicle, all the vehicles were full. They were all heading, I think, to the recruitment center.
na vile aliona kama imejaa,
So he came back to the house to get a bike.
kwa hivyo akarudi kwa nyumba ili achukue pikipiki.
That's another time being wasted.
Hiyo ni wakati mwingine tena ametumia kuendea pikipiki, ameharibu.
Then so he came and took his bike and now went to the recruitment center.
Kwa hivyo akaenda akachukua hiyo pikipiki akaelekea kule kwa uchaguzi.
Now, once he got to the gate,
Alipofika tu kwa mlango,
the gate had already been locked.
na mlango ulikuwa tayari umeshafungwa,
And there was strictly no entry to that place.
na ilikuwa inamaanisha kuwa kabisa hakuna mtu kuingia,
If you are late, you are not getting there.
na kama umechelewa hautaingia pale.
So the recruitment exercises had already started.
Na ile mazoezi ya ilikuwa ishaanza.
And so while at the gate,
Na alipokuwa kwenye mlango,
those people guarding the gate, the security,
au watu ambao wanalinda mlango
tell him to go back now that he's late, there was no room for him.
walikuwa wanamwambia aondoke kwa kuwa yeye amechelewa na yeye hana nafasi tena, na hakuna mtu yeyote anaruhusiwa tena.
Nobody is allowed anymore. So while at the gate, he decided to shout.
Kwa hivyo alipokuwa kwenye mlango akaamua kupasa sauti.
So he shouted and said, "No, don't deny me my chance.
Akapasa sauti akasema, hapana, msininyime.
It is my time now."
Akasema ni wakati wangu sasa.
And then I thought upon myself and said, when you really want something,
Na nikafikiria kwa moyo wangu nikasema, kwa hakika ukitaka jambo unaichukua kwa nguvu.
you take it by force. I'm so sure there are some people who
Na niko na hakika ya kuwa kuna watu ambao walirudi nyumbani, walirudi kutoka kwa mlango,
went back from the gate. But he shouted at the top of his voice.
lakini yeye alipasa sauti.
Then what amazes me,
Na kile ambacho kilimshangaza,
there was his boss back when he was in NYS.
kuna mkubwa wake ambaye alikuwa na yeye kule NYS,
I think the person who was in charge of them while in NYS,
ni mtu ambaye alikuwa amewasimamia wakati alikuwa kule NYS
in Mombasa, Mwatate.
kule Mombasa.
Yeah. So I don't know how it was for this person to be planted in that place.
Kwa hivyo sijui jinsi ilifanyika huyu,
It was just God.
ilikuwa tu ni Mungu.
So while he was shouting,
Kwa hivyo wakati alikuwa anapiga nduru,
that boss of his was just near the gate.
huyo mkubwa wake alikuwa tu karibu na mlango huo, na akauliza, je, ni nani huyo anapiga?
Then he asked, and who is this shouting and making some noise?
Ni nani huyo ambaye anapiga makelele hapo?
Only to realize that it was Brother Peter.
Kufungua kuona tu ni ndugu wetu Petro.
Then he told the security guard, just leave him alone
Akamwambia yule mtu wa kulinda mlango, mwachane na yeye,
and allow him to enter in.
na akaweza kumruhusu akaingia ndani, na akachukua mabarua zake
Then he took his papers and he had a look at them, he verified them.
na akazipitia, akatazama,
And then he told him, this opportunity is already yours.
na akamwambia, kwa kweli hii fursa ni yako kabisa.
Then he told him, while running around the field, don't even strain yourself.
Na akamwambia hata ukienda kule kwa uwanja hata usijikaze sana, tayari kuna hii kazi.
You already have this job. Within 3 minutes of him getting into that center,
Kwa muda dakika 3 tu baada ya kuingia hapo ndani,
so brethren, I can tell you for sure,
wandugu, naweza waambia kwa hakika hakuna pesa yote ilichukuliwa, hakuna pesa yote walilipa,
no bribe was taken. We didn't pay no money. Because even those slots that were considered for the NYS,
kwa sababu hata hiyo namba ambayo ilikuwa inachukuliwa ya NYS,
people were still paying.
Watu bado walikuwa wanalipia.
So is this not God, brethren?
Na je, hii sio Mungu wa ndugu?
And let me also tell you,
Wacha pia nishukuru.
we had tried so many times.
Tulikuwa tumejaribu muda mrefu sana.
We had even tried to go through some prominent people
Tulikuwa tumejaribu hata kuendea watu fulani
who we thought could help us,
ambao tulifikiria kwamba wataweza kutusaidia,
but the help of man is in vain.
lakini usaidizi wao ilikuwa bure tu.
And that's why even the scriptures tells us that we trust in God.
Na ndio maana maandiko inatuambia tumtumainie Mungu,
Because our help is in the Lord God who made the heavens and the earth.
kwa sababu usaidizi wetu unatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi,
And when he does it, nobody can really deny it.
na wakati anafanya hakuna mtu atakayekataa.
So it is God, brethren, who caused that to happen.
Kwa hivyo ni Mungu wa ndugu ambaye ilisababisha hiyo kufanyika.
Even when you tell people, they still look at you and wonder. They maybe think that you are very rich, you are even able to pay that huge amount of money.
Watu wanaweza watazama aseme ya kuwa mko na pesa nyingi, ya kwamba unaweza lipa hiyo pesa mingi,
Then I probably tell them, no, it's God.
lakini jaribu kuambia hapana, ni Mungu.
I can really boast of that it is God.
Hata anaweza jivunia hiyo ya kwamba ni Mungu.
Didn't pay nothing.
Hawakulipa kitu chochote,
He just went,
aliweza kuenda
and with the help of God, God came right on time.
na kupitia usaidizi wa Mungu ambaye alikuja kwa wakati.
Our God never delays.
Mungu wetu hakawii, yeye hakawii,
He never tarries. He's never late, he's never early.
yeye hachelewi wala hakawii.
He comes right on time.
Yeye anakuja kwa wakati unaofaa.
Sometimes you may wait and wait and think you've been waiting for long.
Wakati mwingine unaweza ngojea na ngojea ufikirie umechelewa,
But when he comes, you really know that this was really the right time and you were supposed to be here.
na wakati atakuja utajua ya kuwa kwa hakika hii ndiyo ilikuwa siku anafaa.
So I thank God so, my brethren,
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana wa ndugu, kwa sababu pia amenitunza,
because he has also kept me. Even from the many times that I thought I wouldn't make it,
na kwa kutokana na wakati mingi ambayo nilikuwa nafikiria mimi sitaweza,
he has really come through for me.
kwa hakika yeye amekuwa pamoja nami,
And I can confidently say that my life is a living testimony.
na niko na ujasiri ya kusema kwa kuwa maisha yangu ni shuhuda inayoishi.
And without God, Doreen cannot really exist.
Na kwa hakika bila Mungu dada yetu Doreen hatakuwa.
So I really thank God, brethren.
Kwa hivyo kwa hakika nashukuru Mungu wa ndugu,
So may he be honored and glorified forever.
na aweze kuheshimiwa na tukuzwe milele.
So pray for us so that we can have a church in Kajiado,
Kwa hivyo mtuombee ili tuweze kuwa na kanisa kule Kajiado,
so that at least we can have brethren there.
ili pia tuweze kuwa na wandugu kule,
So that it's so hard
kwa sababu ni ngumu
when you are having a drought of the word, a famine of the word,
wakati kuna kukauka wa neno,
and the real famine, and the real drought, the physical drought,
ya kwamba kuna kukauka kwa neno na pia kuna kukauka kwa hali ya pale,
because that place is so dry.
kwa sababu sehemu hiyo kumekauka sana,
You can really feel the dryness.
unaweza hisi hiyo kukauka.
So it is also dry for the word of God.
Kwa hivyo pia kule kumekauka hata kwa neno la Mungu,
So everything is possible for God.
na kila kitu kinawezekana kwa Mungu.
Nothing is so hard for God to do.
Hakuna jambo ngumu kupitia Mungu.
You can also have brethren there,
Tunaweza pia kuwa na wandugu pale,
because nothing is too hard for him. Because he even said, is anything too hard for me to do?
kwa sababu alisema hakuna jambo ngumu kwake kulitenda.
It is only hard for him or impossible for him to lie.
Ni ngumu tu ama haiwezekani kwake yeye kunena uongo.
He cannot fail to accomplish his word.
Yeye hatakosea kumalizia kazi yake.
What he says, he'll bring it to fulfillment.
Kila ambacho amesema ataleta kuitimia,
And he is not a man.
na yeye sio mwanadamu.
So brethren, remain blessed because you are already blessed.
Kwa hivyo wandugu, msalie mkiwa mmebarikiwa, kwa sababu mmebarikiwa.
Remember, God has blessed, no man can curse.
Na yeyote Mungu amembariki, hakuna mtu yeyote ataweza kumlaani.
So are we so much blessed.
Kwa hivyo sisi ni wale ambao wamebarikiwa sana.
And he does it for us that we may rejoice and for his glory.
Anatutendea ili tuweze kufurahia kwa ajili ya utukufu wake.
So thank you so much.
Kwa hivyo asanteni sana.
Thank you.
Asante.